Oburu Odinga amekataliwa na Sifuna. Oburu Odinga alianzisha operesheni kurejesha Sifuna ndani ya chama cha ODM, ila Sifuna tayari alikwisha enda. Nataka nikueleze jinsi ambavyo ripoti zimeweza kutolewa kilichosababisha Oburu Odinga mpaka muungano wake wa Linda Ground umekataa hilo jina na badala yake wameamua kutumia jina ODM. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, kuna operesheni ambayo tunaendeleza hapa kumsaidia bikizee mmoja angalau aweze kupata makazi bora. Anaishi kwa nyumba ya nyasi, na hiyo nyumba ya nyasi tafadhali imeanza kunyesha ndani. Amefunga na makaratasi angalau maji yasimwagike kwa nyumba usiku. Tafadhali tunaomba tuweze kumjengea kanyumba kadogo tu na Mwenyezi Mungu atakubariki.
Nkoro kurusia Gesare. Mnaona nyumba inazeeka kwangu. Mimi hakuna msaidizi anasaidia mimi. Sasa kama mnasaidia mnisaidie. Mkubali mnisaidie. Hakuna mtu anaenda kusaidia mimi. Hakuna mtu hata. Mimi nakaa peke yangu. Mimi nakaa tu kama mnasaidia mnisaidie tu. Mnisaidie haki. Kama mnasaidia Mungu atakubali na nyinyi. Bono enyomba nabo engoterete iga, bono timbwati mokonyi ogonkonya. Omogaka one asirete kare kare kare, bono ninche bieka menyete. Gaki onye mogonkonya monkonye na Nyasaye nabo akobasesenia. Erieta nkorokwa Lucia Gesare, iga Nyaribari Chache, Bomobea.
Na mimi hapa kupitia kwa mashabiki zetu ambao wametuma 150, wengine wamenunua mabati moja, mwingine tatu, tumefikisha mabati 9, 10,700 ambazo niko nazo kwa simu. Tafadhali ninakuomba tuweze kusaidia mama kwa moyo mkunjufu. Hichi kipindi cha mvua si kizuri, mvua inanyesha ndani na unaelewa huyu ni mama mzee, mzee wake alifariki kitambo when they were still young. Kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki nacho, kama unaangalia hii video, hata iwe 30 hata 50, hiyo ni kubwa. Wanasema kwamba kidogo kidogo hujaza kibaba. Mwenyezi Mungu akubariki. Tuokoe huyu mama, tusije tukasaidia mtu kipindi ambapo ameaga dunia. Sasa gazeti la The Star linaripoti kwamba Oburu Odinga alianzisha juhudi mpya kuunganisha upya makundi yanayokinzana ndani ya ODM, huku mwanasiasa huyo mkongwe akiwafikia viongozi mbalimbali wa chama ili kudhibiti migawanyiko inayozidi kuongezeka kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Unajua William Ruto is very happy. Why? Because he has managed to divide the ODM party. He is very happy because the united ODM party is hectic for him. Sasa ODM sasa, ama ukipenda Linda Ground yake Oburu Odinga, walibidi kuacha kutumia jina Linda Ground. Kwa nini? Mnakumbuka juzi utafiti uliweza kutolewa kati ya Linda Ground na Linda Mwananchi, ni gani ambayo inapendwa na wananchi? Wananchi wakapata kwamba, ama wananchi wakatoa maoni, Linda Mwananchi ya Sifuna ndio inapendwa na inapendwa kwa asilimia 70. 80, sio 70, 84. Alafu Linda Ground ikapata asilimia 16. Kitendo kile kiliweza kukasirisha Linda Ground ya Oburu na Gladys Wanga, kitu ambacho kilibidi wakasema, bwana, tukiendelea kutumia ile jina la Linda Ground tutapotea, turudi ODM. Na walipogundua kwamba Sifuna, Babu Owino wameweza kupata umaarufu, walishusha kiburi chini, wakaamua kuwatafuta akina Sifuna ili waweze kuunganisha chama upya. Sasa ninaelezwa hivi, Mwelekeo huo mpya wa kisiasa unalenga kupatanisha chama na katibu mkuu Edwin Sifuna, wamrudishe, wamreinstate akuwe katibu mkuu, Secretary General, wamrudishe kwenye cheo chake, kwa sababu wamejaribu kumfukuza, wamegundua kwamba Sifuna ameenda na wafuasi. Unajua, upande wa Western wanasiasa hawaelewani, mostly wale ambao wako ODM. Ukiangalia mtu kama vile Fernandes Barasa, Wycliffe Oparanya na Nabii Nabwera hawaelewani, lakini tunaelezwa kwamba Oburu Odinga ameanzisha mikakati ili kuweza kuwapatanisha. Lakini cha msingi hapa, Oburu Odinga ameweza kupembeleza Sifuna na Babu Owino warudi kwa chama ili walete ile nguvu, wapite kote nchini, wauze chama cha ODM. Lakini ninakuambia hivi, Babu Owino na Sifuna na Orengo wameambia Oburu Odinga hivi, mkiachana na mambo ya two term ya William Ruto, we are ready to go back to ODM. But as long as you continue campaigning for William Ruto as the president come 2027, wako tayari kuingia upande wao. Kitu ambacho kimeweza kuuma Oburu Odinga kabisa, juzi Sifuna ambaye waliweza kufukuza kutoka kwa chama aliweza kupatana na viongozi wa Western part of Kenya kama vile Boni Khalwale, wakapatana na mwingine mwenye anaitwa viongozi wakubwa wakubwa kutoka upande wa Western ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasuka upande wa Western uwe pamoja kwa ajili ya uchaguzi ujao. Sifuna aliweza kupatana na Khalwale, Lishenga, Odilo na wengine kwenye kikombe cha chai. Juzi tu waliweza kupatana na Natembeya na viongozi wengine. Kitendo hichi kimeweza kuonyesha kwamba the Luhya unity is coming up. Na hicho kitu kimeweza kuuma Oburu Odinga. Kwa nini? Chama kitaenda kupoteza ushawishi wake upande wa Western. Kisii is gone. Mombasa it is gone. Kumaanisha chama kitasalia na Luo Nyanza peke yake. Na hiyo Luo Nyanza si yote. Lakini sasa I'm shocked. Kwa nini? Oburu Odinga amesema kwamba anataka Sifuna warudi kwa chama. Sifuna wamewaambia kwamba as long as mkiacha mambo ya kupigia William Ruto kampeni, we are ready to come back to the party. Mkiacha mambo ya kupigia William Ruto kampeni, we are ready to come back to the party. Sasa kitu kiko hivi. Kitu kiko hivi. Sasa iwapo Oburu Odinga atakubali kudrop mambo ya two term ya William Ruto, je, Gladys Wanga yeye atakubali aache kumpigia William Ruto kampeni? Je, Peter Kaluma, Sam Atandi watakubali kuacha kumpigia William Ruto kampeni? ODM is divided and a disunited ODM, hiyo ndio raha ya William Ruto. That is William Ruto's happiness. Mimi ninaambia Sifuna aendelee kushikilia msimamo papo hapo. Number one, walikudharau wakakufukuza, usirudi pale, wataenda kukuonyesha madharau bado. Walikufukuza kama mbwa, usikubali kurudi. In fact, ongeza kabisa kitu ambacho kinaitwa onyo kwa hawa viongozi.
Number 3, walikuambia chama si chenu, nenda Ubaluyani muunde chama chenu. Akina Gaucho waliwaambia hivyo. Sasa hivi wamegundua kwamba Sifuna ni mwanaume who can lead a movement. Imebidi wameshusha kiburi chini, wameanza kufuata Sifuna. Wacha nikuambie, I'm a member of ODM tangia 2016. But as long as they are campaigning for William Ruto, I'm not ready kupanda gari la kumpigia William Ruto campaign. I'm not. And that is what now Sifuna, Orengo, Babu Owino and others are saying. Iwapo wataacha kumpigia William Ruto kampeni, they are ready to unite ODM party. Babu Owino yeye amemwambia Oburu Odinga, we are ready to come back to ODM as long as Oburu Odinga aondolewe kuwa party leader. Babu Owino apewe uongozi wa chama. Yes, we need fresh young leaders in ODM. What is your take? Imebidi wameshusha kiburi,